Maliza jambo lao namna hiyo. Wamecheza mchezo wa kirafiki lakini wameshindwa kufua dafu mbele ya machampioni wa ligi kuu ya Uganda, Vipers United. Yes, na hapo Manzoki hakucheza siku hii ya leo. Tunaye mwananchi Mwalimu Yanga, pozi limemuisha hapa unavyomuona mwalimu, kwa namna ambavyo umeitazama timu yako leo hii, unaiona inaenda kurejea kuwapa raha msimu unaofuata kwenye michuano ya kimataifa na ligi ya ndani?
Nani? Au sio niambie. Jambo moja nataka uelewe. Yanga ndani ya miaka 4 katika wiki ya mwananchi hajapata matokeo. Mwaka jana tulicheza na Zanaco wakatufunga. Tukachukua ubingwa ligi kuu, bingwa FA, bingwa ngao jamii. Si umeelewa? Kwa mimi nimefurahi kweli kweli. Yaani kiumbe ambaye amefurahi leo kuliko wote ni mimi. Kwa sababu gani? Tungeshinda, tungepoteza ligi kuu, tungepoteza FA, ngao jamii, hata mapinduzi tungepata. Kwa tumefungwa maana yake tunajua kwa ndo mambo yetu. Yaani tukifungwa ndo tunacheza vizuri zaidi. Kwa mimi nakuhakikishia wewe ndugu yangu. Wewe ni ndugu yangu kweli kweli. Nakwambia hivi tarehe 13 mwezi wa 8 hapa njoo hapa mapema mzee baba. Unajua mfanyakazi wa mochwari ogopi maiti eh? Na maiti ya 13 zinakuja. Wewe ukisikia tu pala panda Italia, pala panda, andaa ndizi, andaa pilipili mzee baba. Tushaika maiti hapa na kuzika Bunju.
Tarehe 13 kuna shughuli kubwa, ligi inaenda kuanza kwa mchezo wa ngao ya jamii. Yanga hii unaiona ikienda kufurukuta mbele ya Simba ambayo imetoka kujifua jijini Ismailia nchini Misri na imerudi ikiwa ya moto.
Nataka nikwambie kitu kimoja uelewe.
Ndio.
Timu ambayo tumeifunga duniani kuliko timu zote ni Simba. Timu ambayo imetupa makombe duniani kwa timu zote ni Simba. Timu ambayo tumeionea duniani kwa timu zote ni Simba. Timu ambayo tumefunga magoli mengi duniani ni Simba. Mwaka 1968 tarehe 17 mwezi wa 4 tulipiga goli Simba goli 9-1. Kipindi hicho inaitwa Queens pale Mzizima. Umeelewa? Kwa Simba mimi kwangu mama, yani Simba si nisemaje? Yani Simba ni mlaini kama embe lowane. Si umeelewa? Yani nakwambia tu sisi leo Vipers tumekosea kitu kimoja. Supu tu tumejaza nazi nyingi, tumeshindwa kuinywa.
Supu tu.
Tumejaza nazi nyingi tumeshindwa kuinywa. Yaani huyu samaki tumekosea kumweka ndimu. Tumesahau kuweka ndimu ndio maana vile amechacha.
Sasa kama huyu Vipers tu kakupasua hivi, yule mtaalamu wa dimba lake wa hili la Mkapa ambaye ana slogan yake kwamba kwa Mkapa hatoki mtu, utaweza kufua dafu?
Unashindwa kuelewa. Mimi Vipers ni mkubwa mwenzangu bingwa. Yaani yule bingwa wa Uganda na mimi bingwa wa Tanzania, si ndio? Simba ni mshindi wa pili. Yaani Simba azi yake ya kucheza naye ni Malindi ya Zanzibar nafasi ya pili, AS Kigali ya Rwanda, umenipata? Ndio level yao. Sijui nani Burundi, Vitalo ya Burundi ndio level yao. Kwa mimi manake nimefungwa na bingwa mwenzangu. Huyu ni bingwa sawa na Man City Uingereza, sawa na Bayern Munich kule Bundesliga, sawa na PSG kule nani, PSG kule Ufaransa. Mimi huyu ni bingwa mwenzangu. Na mimi nilichofurahi manake ni nini? Kwa sababu tukifungwa ndio maana tunakuwa tunachukua makombe. Ningeshinda nakwambia hapa hata mimi nisingekaa hapa. Umeelewa? Ningeshinda mimi mechi ya leo hata ubingwa ningepoteza. Kwa nimefungwa manake nimefurahi kweli kweli. Yaani kiumbe ambaye nimefurahi ni mimi. Usima nielewa mzee baba.
Naam.
Usidharau miguu ya kuku mzee baba. Miguu kwako nayo ni mboga.
Naam, mimi naomba mwalimu tumalize namna hii. Wachezaji mwatazama leo hii hivi, yani ana kwa ana live, mchezaji gani ambaye leo hii unaenda kulala lakini amekukaa kichwani?
Yule anaitwa Messi mweusi mzee baba. Mguu wa kushoto pesa, mguu wa kulia dhahabu. Anaitwa Aziz Ki.
La Pulga, La Pulga.
La Puga, baba Mspanyola, mama Mspanyola. Una dadake. Aziz Ki, mguu wa kushoto pesa, mguu wa kulia dhahabu. Messi mweusi.
Unaiona tabu tarehe 13, tarehe 13 unaiona tabu.
Hawaingizi timu. Hawaingizi timu. Tarehe 13 hawaingizi timu. Yule ndo Messi. Na pale sasa kacheza chini ya kiwango.
Bwana mwalimu Yanga ndo kama hivyo, yani amewaka leo hii hapo. Yanga kapoteza, akishinda itakuwaje? Super Diego, shukran.